Kusema mmetupendelea kwa miaka miwili na nusu iliyopita. Miradi mingi ya kimaendeleo imewekwa ndani ya mkoa wa Mbeya, sihitaji kuisema, watangulizi wengi wameisema mingi, lakini ningekumbusha tu michache ambayo kama itakamilika kwa mkoa wa Mbeya itakuwa ni fahari. Tuna barabara ya Makongorosi kwenda Rungwa mpakani mwa Singida na Tabora. Hiyo ni barabara muhimu, itakuwa imefungua ukurasa mpya wa biashara kwa mikoa Mziwa mpaka Buhigwe kwa kama barabara itatengenezwa. Lakini la kipekee tuna barabara kutoka Madibila kwenda Kinyanambo Mafinga. Ni muda mrefu toka mwaka 2012 imefanyia upembuzi yakinifu, lakini mpaka sasa hivi hatujaona juhudi zote ambazo zinachukuliwa. Lakini mbali ya hiyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna barabara kutoka Mbambo hadi Ipinda Busokelo. Aliahidi hayati marehemu Magufuli kwamba itajengwa kwa kiwango cha lami, lakini mpaka sasa hatujaona juhudi zote zilizoendelea. Kikubwa kingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna chuo kikuu cha sayansi na teknolojia, Mbeya University of Science and Technology. Kimeanza muda mrefu tangu enzi za hayati Baba wa Taifa. Kilitegemewa kuwa chuo bora cha sayansi na teknolojia kusini mwa jangwa la Sahara, lakini hivi ninavyoongea ni 40% tu ya master plan yake imefikiwa. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, hiki chuo ukitiliwe mkazo ili kifikie dhana nzima kwa chuo bora cha kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini siku za karibuni, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama miaka miwili mitatu iliyopita, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeamua kufungua tawi lake huko Mbeya. Serikali imeamua kujenga chuo kikuu cha sayansi na chuo kikuu cha tiba tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam kule Mbalizi, na kinajenga kiwanda cha tiba, kujenga hospitali na chuo cha waganga, lakini mpaka sasa hivi hatuoni kinachoendelea, na iwepo fununu kwamba anataka kuhamisha waende wapeleke sehemu zingine. Lakini ujio wako Makamu wa Rais, na kama tulivyosema jana, umetia baraka ndani ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Nafikiri milango iko wazi kuona hizi jukumu jipya la serikali inatekeleza majukumu hayo.
Nimemsikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nitaka nikuombe tu mama mwenyekiti wa chama chako, alafu yamefanyika mambo mengi sana katika mkoa huu wa Mbeya na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nina hakika ni kwa sababu tu ya kiu yako ile, kiu yako ya kutaka mengi. Mwenyekiti, ungejua, ngoja nikwambie ukweli. Kijiji changu ninachozaliwa mimi saa hizi ndio tunafurukuta kujenga zahanati. Kijiji changu mwenyewe. Mahitaji ya nchi ni makubwa, na yale yaliyofanyika katika mkoa huu wa Mbeya na mikoa yote katika sekta mbalimbali, barabara, afya, elimu, maji, jamani, yanaonekana. Kwa hiyo mwenyekiti, nimekusikia, lakini lugha kwamba kinachoendelea hakionekane, hapana, hicho sio cha mwenyekiti wa chama. Sasa hapo natumia kofia yangu ya mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Nafikiri tunaelewana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.